Ukiangalia sekta zote Ngorongoro imefanya vizuri. Hakuna wilaya katika nchi hii kipindi hiki cha awamu ya tano imeweza kuwa na mikakati ya kujenga vituo vya kisasa vya afya 6, kasoro wilaya ya Ngorongoro peke yake. Kama nilivyosema, Samungi hapa mnajenga, Sakala kule wanajenga, Osinoni kule wanajenga, Sale tumepita jana pia pale wanajenga, Alashi wanajenga kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, na Sukenya kule wanajenga. Kwa hiyo unakuta kwa miaka 5 ya ubunge wake mnakwenda kujenga vituo vya kisasa vya afya 6. Mnakwenda kujenga pia na hospitali ya wilaya ambayo toka uhuru haijawahi kuwepo. Sasa kishakuwa na mbunge wa namna hiyo ambaye anashirikiana na halmashauri, anashirikiana na wilaya, anashirikiana na mkoa, anashirikiana na taifa kuhakikisha mambo yote ya msingi yanafanyika kwenye jimbo alilopo, kwenye wilaya aliyopo. Mimi nimekuwa impressed. Yaani kwa kweli nimefurahi kupita kiasi. Yeye pamoja na mkuu wa wilaya, mwenyekiti na mkurugenzi wa halmashauri wananipunguzia kazi. Kwa hiyo nikienda mkoani Arusha kule, katika wilaya ambazo nazihesabu hazinipi headache ni pamoja na wilaya ya Ngorongoro. Na nikwambie tu mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa ziara yangu hii niliyofanya, nilifanya ziara mwaka 2016 ya siku 5 na nimerudia tena ziara ya namna hiyo hiyo. Nimeona mabadiliko makubwa sana nilivyokuja mara ya kwanza na sasa hivi nilivyokuja kwenye ziara ya pili. Na mimi kwangu kwa kweli naongea tu kusema kutoka moyoni kwamba wilaya ya Ngorongoro ni wilaya ya mfano. Na hata wilaya nyingine najua zinafanya kazi kubwa, zinafanya kazi nzuri, lakini bado wana kitu kikubwa sana cha kuja kujifunza wilayani Ngorongoro.